Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari mbalimbali zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Zambia waamua kuimarisha ulinzi na usalama ili kulinda bomba la usafirishaji wa mafuta safi kutoka Tanzania hadi Zambia.
Ikiwemo kuongeza askari katika njia, kuhamasisha wanavijiji waweze kuwa walinzi wa kwanza wa jambo hilo, kutumia teknolojia ikiwemo drone na kadhalika. Kwa hiyo ziko hatua nyingi, lakini kubwa ni kuweka kamati ya pamoja ya mawaziri na makatibu wakuu ya ufuatiliaji wa mapendekezo haya yaliyotolewa.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepitia na kuchambua na kuzifanyia kazi rufaa tatu za wagombea udiwani.
Tume imekubali rufaa ya ndugu Joseph Yunja Machia kupitia ACT Wazalendo na kumrejesha katika orodha ya wagombea wa udiwani katika kata ya Mwamalili, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. 2. Tume imekubali rufaa ya ndugu Vitali Matias Maembe kupitia ACT Wazalendo na kumrejesha katika orodha ya wagombea wa udiwani katika kata ya Dunda, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. 3. Tume imekubali rufaa ya ndugu Samuel Azaria Mnyela kupitia NCCR Mageuzi na kumrejesha katika orodha ya wagombea wa udiwani katika kata ya Majohe, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Jeshi la polisi mkoani Arusha kuendelea kupambana na watu watakaobainika kuendeleza vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto.
Tusikae kimya juu ya vitendo vya kikatili. Lakini pia pindi itakapotokea kwa wale wachache, tuwe tayari kulisaidia jeshi la polisi kwenda kutoa ushahidi kwenye mahakama zetu.
Na huko nchini Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine inakusudia kubadili njia za umeme ili kuleta utulivu katika gridi yake baada ya kuathiriwa na mashambulizi ya makombora ya Urusi. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.